Yaani mtu wewe wampangisha alafu mtu afanya nyumba kaa yake vi. Siku ya pili leo hajalala nyumbani, alala huko nje. Ngoja. Yaani leo arudi hapa ampa vipande vyake mpaka mwenyewe asema baba mwenye nyumba huwa mkali siku hizi. We mtu alala nje tu, alala nje tu, wakuwa kama mlinzi, sijui mlinzi yule dada yule. Ah, leo siku ya pili hujalala nyumbani, wewe walala wapi?
Wewe unaniuliza maswali kama hayo, wewe kama nani? Babangu, mamaangu ama?
Ah, mi kaba mwenye nyumbayo, wewe waweza pata matatizo huko, wewe watu siku hizi wakaba. Panya road watu waiba pale kwa mangi, waiba watu simu, wewe utakuja kuibiwa kwenu wajareta lawama hapa kwa baba mwenye nyumba ulikuwa wamlindi vizuio mpangaji wao.
Ah! Mwenye nyumba wewe kituko.
Asoki tu kwa mimi nakwambia ukweli, usiku watisha. Wewe waenda kulala nje siku mbili siku tatu wewe.
Kwani kilala nje wewe inakuhusu nini?
Ah, yani uma swala lingine sasa.
Ehe.
Habari za kusimama na waume vichochoroni mimi sipendi ya umma.
Ah.
Oho.
Aha.
Aenda vijue vya kahawa watu wanaambia bwana yule mpangaji wako uchochoro huu amkutana Rameki, uchochoro huu amkutana Lama, uchochoro huu amkutana Shabani.
Haya yote yanatoka wapi wewe mume wangu?
Sawa, ila mimi hauma kama mwenye nyumba wangu. Kesho mtu achukua magonjwa aleta ndani hapa ya nyumba.
Wewe inakuuma nini?
Mimi sikilize. Kwa huu mfumo waendelea nao we hapa wahama. Na hiki chumba cha pale nilipanga mpangishe mwanamke kwa mambo haya na mpangisha msela. Akao msela uongezeke na zamu ya kudeki.
Wewe una matatizo wewe.
Wewe subiri. Ngoja.
Wewe unanifuatilia wewe kama nani?
Mimi wakwambia wewe nipe mambo hayo wakae bule hapa wajifanya hutaki. Wewe walalala nje tu huko. Mimi kuwa na wazani ungelala nje wewe. Si ungekuwa lala vizuri.
Kumbe ndio maana yote yanakutoka hayo.
Shasema ngoja.
Ah.
Yaani wewe na kuvizia ule wakati hauna hela ya kodi wewe. Waja wanifuata baba mvumilie miezi miwili ya tatu ifika kulipa hapo, hiyo ndo chance sasa. Hiyo lazima niteteme kama hele. Waona, subiri.
Wewe una matatizo wewe.
Sawa.
Hem, kwenda zako.
Ngoja, subiri tu. Hizo shepu hizo Wema Sepetu alikuwa nayo kama hiyo. Leo ipo wapi? Walinga na vitu vya kawaida, Mungu aweza chukua muda wote aondoka nayo. Wewe walingia shepu. Mimi nikitaka Yesu aenda wa China jaza hiyo na mimi tembea tembea na wachuna watu. Ah, jamani mtoto ataniua huyu. Naona wivu walala nje tu kwa wakubwa wafaidi. Sikia nikirudi hapa lawama, ngoja. Pale kwangu chumba kipo, lakini masharti utayawezayo.
Masharti gani ndugu yangu? Kwani wewe mganga wa kienyeji?
Ah, kila nyumba masharti yake.
Ndio.
Je, masharti utayawezayo?
Sawa, wewe unanipa tu masharti, mimi nitafuata kwa sababu nilipotoka huko. Yaani kuna masharti magumu hatari. Nina kitanda nimeambiwa na
Ah, bwana wewe. Ah, uamke wewe.
mimi.
Eh.
Hapana.
Ah. Sasa nachukulia yule dem pale. Maana yeye pisho.
Dem?
Ah, nani ataja dem?
Nimekusikia hapo kama unazungumzia demu labda.
Waanza fujo sasa. Sikiliza, pale kwangu chumba kipo, ila sharti lake la kwanza pale hakuna kuvua shati. Ehe, sijui ajifanya nataka kuonyesha ma six pack wewe, wengine tu matumbo mabaya, hiyo habari hatutaki.
Sasa je, nikitaka niende kuoga?
Ah, bwana kwani wataka kwenda kuoga mpaka waende tumbo wazi? Va shati yako safi, chini jinzi kali, wapendeza, kainawezekana waenda chooni hata na raba. Hebu waenda Mlimani City kwenda kununua koni. Hilo sharti la kwanza. Sharti la pili pale hakuna kusalimiana na mpangaji mwenzio yoyote zaidi yangu mimi, baba mwenye nyumba hayo.
Hiyo imeisha. Kwa sababu mimi nakuja kufanya ya kwangu tu mule.
Sawa?
Nimsalimie nani? Wewe mwenyewe ukitaka naye nakulia buyu.
Ah, sawa, mimi nilie buyu hiki kipindi cha katikati, ila pande za kodi kodi zile usinilie buyu. Ukinilia buyu twapigana. La tatu, kurudi pale saa 12.
Mwenye nyumba. Father house. Mimi kazi yangu ni ulinzi.
Ah, bwana wewe utakuja kulinda nyumbani huko. Lengine tamaa hakuna. So aona mwenzio apika mayai, wewe akaanza tu vibakuli kwenda kuomba mboga, sio omba mayai hatutaki.
Ah, bwana twende kanionyeshe nyumba ilivyo.
Dada apita kanga enda chooni, wewe ang'ang'ania ajifanya chezea simu mlangoni, kumbe watakomchungulia bali hizo hatutaki. Twaenda.
Sawa, twende.
Oho, sio aenda wanibadilika.
Ah, hamna. Yaani mimi nitazingatia masharti kama kwako mganga wa kienyeji.
Yaani bwana kama nilivyokuambia bwana, mimi hapo korofi sipendi. Hakuna ugomvi ugomvi. Uwe dogo.
Dida.
Hey, wewe Chingi. Chingi jamani.
Wewe
Ah, wewe.
Wewe dogo, dogo, acha bwana, mwache bwana. Habari gani unazoleta bwana? Wewe hujapangishwa chumba, hajaanza kumbatia watu, habari gani hiyo?
Sasa mimi si sinamfahamu.
Ah, kuna chumba hapa. Ondoka kwenu bwana. Wewe waje anza kukumbatia watu, habari gani unazoleta ushamba huo?
Ah, Fadhausi mimi unafahamiana naye bwana.
Sasa mfahamiano na mkumbatiano. Muulize mimi unamfahamu vizuri, akaa hapa mwezi wa tatu shamkumbatia mimi.
Kwanza ngoja kwanza. Wewe si baba mwenye nyumba. Wewe unanipangiaje mimi masharti?
Kaba mwenye nyumba hayo. Shasema hapa hakuna.
Ah, sawa. Kama chumba mimi nimekosa sawa. Ngoja kwanza basi nisalimiane na Dida, mimi naondoka.
Dogo mbona fosi wewe dogo?
Ngoja kwanza nikwambie kitu. Karibu kwanza ndani.
Ndani apate nini? Nisikilize, hapa hakuna mtu kuingia ndani hapa, shasema. Dogo, tafuta chumba huko endapo, wewe nenda ndani, shasema. Hapa hakuna chumba, hakuna kuingia ndani.
Anakutaka?
Nahisi ananitaka.
Aka! Amsinipe uhasama mie. Asitaki uhasama na watu huyo mie. Mimi amtakaye huyo ashindwa amwambia.
Sasa hayo masharti yanatoka wapi?
Masharti mimi apanga, kila mtu wa nyumba yake tengeneza nyumba yako nao tengeneze masharti hiyo.
Sawa, yameisha, yameisha.
Sawa, ndio.
Dida, hebu nisaidie namba kwa simu, mimi nitakufahamu.
Wewe dogo mbona tafuta rohoni wewe namba ya simu ya nini wewe? Huna kwenu. Huna kwenu. Toka bwana hapa. Vipi bwana? Wewe vipi? Mimi nakaa naye hapa miezi mitatu hajaiipa namba ya simu. Wewe hajalelewa pewa namba ya simu, nenda kwenu.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.